Welcome back again. Leo tuende tukapata somo namna ya kupima contactor. Hapa kuna contactor ya 3 phase na hapa tuende tukajifunze. Hii ni contactor 3 phase. Sasa hapa tuende tukapate somo namna ya kufanya. Unawezaje kujua contactor ni nzima au ni mbovu? Contactor ni device ambayo inatumika kufunga na kufungua, na ni kifaa ambacho tunatumia kufunga vifaa ambavyo vina power kubwa, ambapo tunasema rating capacitor. Hii contactor ina sehemu tatu. Kuna auxiliary contact, kuna coil contact, alafu kuna switch contact au power contact. Ambapo power contact ni terminal za kuingilia power, ambapo panakuwa ni terminal tatu kulingana, inategemeana na kulingana na contactor yenyewe. Hii ni ina terminal tatu ambapo ni 1L1, 3L2 na 5L3. Alafu input, alafu output yake katika terminal zinakuwa tatu tena, zinakuwa 2T1, 4T2, 6T3. Hizi ni power input. Alafu panakuwa na coil. Coil contact ni coil ambayo inatumika kusaidia hii contactor kufunga. Ili ifunge inahitaji power. Hii coil ni A1 na A2. Alafu katika hizi coil zipo tofauti. Kuna ya 220, hii ni ya 220, alafu kuna ya 380 AC, alafu kuna za DC vile vile. Sasa hii ni ya AC 220. Sasa hii auxiliary contact iliyopo hapa ni moja, ambapo ni normal close. Normal open hapa hakuna. Normal close 21 na 22 ndio iko hapa. Sasa hii contactor inavyofanya kazi inategemeana power kwenye coil. Sasa hapa twende tukafanye test ya kujua hii coil ni nzima au ni mbovu. Vile vile unaweza ukaitest. Sasa ili uitest contactor una select kwenye resistance. Una select multimeter kwenye resistance. Tunapima ukinzani. Tunataka tujue hii coil ya hii contactor ni nzima, kwa sababu coil ndio inasaidia contactor kufunga. Uta select, ukisha select utapima A1 na A2. Utapima A1 na A2. Ukishapima A1 na A2 unaona hichi kiwango resistance inayosoma ni 557.9. Umeona hapa contact yangu inaonyesha hii ni nzima. Endapo ikitokea inasoma short circuit au resistance kubwa sana, tunajua contactor ni mbovu. Lakini hapa inasoma 557 ohms. Sasa hapa contact yangu ni nzima. Kupitia hapa nimeipima kweli. Ukitaka kujua sasa, ukitaka kupima hizi auxiliary normal close unazipima tena. Ukizipima auxiliary utaona inasoma 00, maana yake auxiliary hapo normal close ni nzima. Ukipima hizi input na output, ukianza hii terminal ya kwanza itasoma normal open. Nikibonyeza contactor, nikiifinya hapa, nimeifunga, itasoma 0, maana yake hii terminal ni nzima. Ukija hapa ukapima tena hii terminal inayofuata, wakati sijabonyeza contactor itanisomea open circuit, lakini nikikandamiza itasoma certain value ambayo ni sifuri, continuity, kuonyesha hapa hii terminal nzima. Ukija hii terminal ya mwisho tukiipima katika, kabla sijaibonyeza contactor itasoma normal open. Nikiikandamiza hii contact uone, umeona itasoma 00. Hapo contact yangu ni nzima kwa sababu nimepima terminal zote na zinanithibithisha zote ziko fresh. Hivi ndio namna ya kutest contact yako kujua kwamba hii ni nzima au ni mbovu.